Nguvu mpya pamoja na mwenzangu Joshua Makori, tunasema imependeza kutoka hapa Kisumu. Kwa heri na bye bye.
Ndo waliingia hapa wa Kenya wakiwa wanasaka saka goli muhimu dhidi ya Uganda, akaianzisha ngoma ile Rurisa kutoka Rwanda. Kenya ikawa iko katika maeneo mazuri ya kwanza kampeni ya kuwinda goli. Louis Ngavi akawa amenyatia nyatia katika maeneo yake ya kujidai Magada, lakini hakulenga shabaha. Le shuti la guu lake la kulia likakwenda nje kabisa, na hapa ikawa kwamba bado bahati haijasimama. Angetulia tu kijana Louis Ngavi, ili mradi kuangalia na weke ile ngoma wapi, kunyanyua uso wake kumwangalia Magada, akawa amepiga ngoma ile nje kabisa. Wakawa tena kwenye sakasaka nyingi tu, akageuka kwa uzuri nguvu mpya Lucas Kungu akapiga ile shuti kapaa paju kabisa kwenye mtambaa panya, ikakwenda nje kwenye lango lake Abdu Magada. Bado bahati kwa Kenya ikakuwa bado haijasimama. Kijana mfupi lakini anajua kupinda na kupiga mashuti ya mbali yenye uzito mkubwa. Ikakwenda mapumziko, ikarejea hapa katika kipindi cha pili, na hapa ndipo mambo yalikuwa mazuri zaidi. Ikaletwa nzuri, saka saka nyingi hapa kabisa bila mafanikio. Akaituliza ngoma ile Magada, alikuwa amenyatia kwelikweli Cephas Otieno War bila mafanikio. Ikakuwa kwamba ameituliza, akaipangua na akaituliza tena kutumia mkono wake wa kulia Magada. Angalia jinsi nafasi ilikuwa imejipa yenyewe, akaweka kitu ndani kijana Cephas Otieno Owuor. Dakika 65 akaiandikia Kenya goli la kuongoza hapa, akawapa raha na burudani angani, akawapa sababu ya kutabasamu mashabiki wa Kenya. Lakini hapa tena ikaletwa nzuri kabisa, Waganda wakakomboa, akikomboa goli dakika 77. Basi Cheyune huyo akaisitisha sherehe ya Kenya, na hapa ndipo waliingia tena kwa uzuri kabisa. Alex Yiga akapiga pasi ya chini kwa chini kumtafuta kijana Hakimu Mutebi. Mutebi akakuwa yuko katika maeneo mazuri kabisa, akajaza ule mpira ndani ya nyavu zake Ibrahim Wanzala akaandika goli la pili la timu ya Uganda ndani ya dakika 91, muda wa ziada baada ya mechi kwenda katika mapumziko ama kutamatika kabisa dakika 90 ikiwa 1-1, muda wa ziada huu, na ndipo sasa Waganda walipata goli muhimu lake Hakimu Mutebi, wakasherehekea alipokipuliza kipenga cha mwisho Rurisa kutoka Rwanda, wakapata raha kweli kweli, wakaelekea katika harakati ya kutuzwa, akatuzwa huyu mlinda mlango nambari 1 wa Kenya Ibrahim Wanzala akaibuka kuwa mlinda mlango nambari 1 tena bora kabisa katika makala na timu ya Tanzania katika hatua ya makundi. Wakaenda nusu fainali wakaifunga timu ya Rwanda 1-0, akifunga Bubakari Mayanja. Wamenyakua taji Uganda, mabingwa CECAFA Under 18.